Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana, usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?
Tena
Bwana, mambo yamepamba moto ndugu yangu.
umeyaona wapi hao mambo ambayo yamepamba moto?
Bwana, ye. Kile kitu ambacho watu walitamani kukiona kwa msanii Diamond Platnumz na mlembo wake, namaanisha mpenzi wake Zari the Boss Lady, Mama Tiffah.
Yes. Okay. Dangote.
Bwana, wameonekana wakiwa kwenye swimming wakila bata. Wanamaanisha kwamba wanaogelea ogelea bwana, kweli mapenzi yamerudi na yanaendelea vizuri kabisa, na Zari the Boss Lady anaonekana anatabasamu mwanana kabisa ambalo linaonyesha kwamba alimisi sana Diamond Platnumz Simba.
Okay. Alikuwa amemisi sana Diamond.
Bwana, hebu zungumza na mashabiki, labda kitu gani ambacho na wao wanatamani kusikia kutoka kwako kuhusiana na kitendo cha Zari the Boss Lady kuwa na furaha kabisa katika awamu hii ya pili ya penzi lao.
Okay. Okay. Yeah. E bana, Waswahili wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa, na ndio hiki kitu ambacho tunakishuhudia hapa.
Ya
Kumwona Diamond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady wakiwa maeneo fulani hivi wakijivinjari kitu ambacho kimewapa faraja kubwa sana mashabiki zake Diamond pamoja na mashabiki wa Zari the Boss Lady ambao alikuwa amemisiwa sana na Watanzania wengi, na watu wengi sana walikuwa wakiwaombea sana watu waweze kurudiana ili kuweza kujenga familia yao ambao tayari washakuwa wameianzisha.
swimming. Ya no,
Kitu ambacho sasa hivi tumeona Mama Dangote akifurahia sana ujio wa Zari na ameweza kuzungumzia mambo mengi sana kuhusiana na Zari the Boss Lady kuweza kumletea wajukuu zake ambao Mama Dangote alikuwa amewamisi vile.
Lakini hata dada yake Diamond Platnumz, Esma Platnumz.
Esma. Ya, tumeona upande wa familia ya Diamond Platnumz kwa hiki kitendo ambacho Zari the Boss Lady ameweza kurejea.
Ya
Nimeona watu wengi sana wakikifurahia sana, hata watu wake wa karibu sana na Diamond.
hata dada yake nani Queen Darleen naye katoa tabasamu kwa mbali sana.
Queen Darleen. Ya, tumeona mapokezi yao yalikuwa makubwa sana pale, hususan pale airport. Na tumeona pia kwa hiki kitendo ambacho Diamond ameweza kutoka na ameweza kwa hizi picha ambazo tunaona kwamba zinazagaazagaa, tunaona kwamba wako maeneo fulani hivi kama ya swimming pool hivi. Kwa hiyo
Japo wanaume wengi ampelekagi wake zenu swimming.
nafikiri naona sasa hii kidogo inaweza ikaleta picha kidogo kwa baadhi ya wale watu ambao walikuwa tu wanaishi na wapenzi wao bila kuwatoa out, hususan kuwapeleka maeneo kama ya swimming pool hivi. Na hii pia naona itaongeza zaidi mahaba kwa wale watu ambao wanandoa wengi ambao walikuwa hawaendi maeneo fulani kama swimming pool hivi. Bwana, hii swimming pool hii inaonekana kama ya South Africa wapi?
Hii bwana, hii swimming bwana inaonekana ya kibisho sana kwa sababu sio zile swimming sio zile hii swimming bwana inaonekana ni ya kibisho kwa sababu ni tofauti, yani muonekano tu wa ile swimming na yale maji inaonekana ni swimming ambazo mabosi wengi mjini wanaendaga pale kuvinjari na kutuliza akili zao na wake zao, kwa sababu sio zile swimming ambazo wewe kama wewe unampeleka demu wako, demu mwenyewe ni umemuiba tu kwa mshikaji.
Yeah. Hii yeah. Tumezoea kuziona. Yeah.
Ile swimming unaenda kulipia shilingi 5,000 unajifanya umempeleka demu swimming, lakini Diamond na Zari wanaonekana ni tabasamu nzuri kabisa wakiwa kwenye swimming la maana kama hili. Kwa hiyo bwana, ni kitu ambacho mashabiki wengi sana wanazidi kuwapigia makofi kwa penzi la pili hili la Diamond Platnumz na mwanadada Zari the Boss Lady.
Okay, yeah. Yes, yeah.
Lakini bwana, pale mimi sijamuona Tiffah bwana.
Unajua Tiffah sasa hivi ni binti ambayo mwenye umri wake kidogo umesogea sogea kidogo. Kwa hiyo kwa mazingira kama yale ambayo baba na mama wanaogelea maeneo kama ya swimming pool hivi, lazima kwanza watoto wakae mbali, kwa sababu kama ulivyoona kwamba Zari the Boss Lady pale amevaa tu zile nguo za kuogelea, yani kiasi kwamba mazingira fulani hivi kama yako wazi hivi, karibu asilimia kubwa ya maumbile ya mwili wake yako nje hivi.
Ila lile
Kwa hiyo ina maana kwa Tiffah hawezi akakaa karibu sana kwa mazingira kama yale ambao baba na mama wakijivinjari.
Na vitu ya Na Tiffah sasa hivi ameshakuwa yule mtoto miaka karibia 7 au 8.
Hapana, Tiffah anakaribia umri wa miaka 5. Yeah. Kwa hiyo Tiffah ni binti mkubwa.
Ah. Na inasemekana kitu ambacho Diamond huwaga anakipenda sana kwa yule mrembo wake Zari ni kwamba lile tabasamu lake lile.
Ndio.
Tabasamu, alafu pia Zari ni mwanadada ambaye ana mdomo mzuri sana na kifua.
Unajua yeah. Ndivyo ndo vitu ambavyo vinamfanya Diamond Platnumz kuweza kumisi sana huyo mzazi mwenzake. Na unajua hata wewe mwenyewe kuna mazingira fulani hivi, kuna vitu vingi sana ambao unakuwa unavimisi sana kutoka kwa mpenzi wako.
Bwana, hebu shabiki dondosha comment hapo bwana. Ni kitu gani ambacho wagu na kimisi sana kwa baby baby wako uliye naye, namaanisha kwamba mrembo uliye naye ama mpenzi wako uliye naye, ni kitu gani ambacho wagu na kimisi sana hasa pale ambapo unakuwa naye kwenye yale maeneo ya kujidai kama vile swimming, kama hivi mnavyoona kama Diamond na Zari wako hivi.
Yes.
Na wewe dondosha hapo kitu gani ambacho wagu na misi, au tuanze na wewe hapo, labda kitu gani ambacho wagu na misi pale ambapo kwa baby baby wako upo naye hivi maeneo.
E bana, kwa upande wangu mimi sasa hivi, kwa upande wangu mimi sina baby baby. Bado niko single.
Bwana, mashabiki bwana, watazamaji wanakusikia bwana.
Lakini mimi bado niko single, kwa hiyo
Ukisema una baby, ukisema uko single kama unawadanganya hivi, kwa sababu mimi nakufahamu hapa na demu wako namfahamu, ama nimtaje jina kabisa yule pale wa Zaki vipi?
Hapana. Hapana, hapana.
Bwana we.
Mimi bado nipo single na bado niko single bado.
Nitakwambia utaje namba zako za simu hapa afu watu wakupandie hewani.
Kwa sasa hivi bado nipo single na sijaamua kufungua milango kwa ajili ya baby baby. Unajua kuna vitu vingi sana vya kuviangalia hususan mahusiano ya siku hizi. Lakini pia kwanza mimi nimpongeze tu Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii ambaye ni msanii wa kizazi kipya. Kwa hiyo ina maana kwanza ni kioo cha jamii. Kwa hiyo ina maana kwa vile vitu ambavyo mashabiki wengi sana huwa wanavimisi sana kutoka kwa wao wasanii pale pindi wanapokuwa wanafanya vizuri, mara nyingi sana wanakuwa wanatamani hao wasanii waweze kupata familia. Na ndio maana tumeona kwamba Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho amekifanya kumfanyia surprise kubwa sana mke wake huyo Zari the Boss Lady, na hatimaye tumeshuhudia, tumeona vitu vingi sana wakivifanya pale swimming pool. Na wiki moja iliyopita tuliona Diamond na Zari wakiwa kwenye gari. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kidogo mashabiki wengi waliweza kuvifurahia na waliweza kuwapongeza sana kwa hicho kitendo ambacho wameamua sasa kurudiana na kuweza kuishi pamoja ili kuweza kujenga familia. Nafikiri kikubwa zaidi mashabiki wengi tuendelee tu kuwaombea hawa wawili, hawa wazazi wawili ili waweze kuendelea kuishi vizuri na kuweza kuwatunza watoto wao ambao Mungu aliwajalia wakawapata.
Waendelee. Na inasemekana Mama Dangote bwana, Mama Dangote amempa zawadi kubwa sana Zari the Boss Lady.
Ndio. Amempa zawadi gani? Gari ya.
Bwana, inasemekana ile gari ambayo aliacha Tanasha, kwa sababu Tanasha hajaondoka na gari kwenda Kenya baada ya kuachana na Diamond.
Kwa hiyo ina maana yeah.
Sasa inasemekana ile gari Mama Diamond alichofanya ameamua kumpa Zari the Boss Lady kwa sababu ile gari ilikuwa imekaa tu.
Okay. Nafikiri sasa hivi Mama Dangote nafikiri sasa hivi kwa kile kitu ambacho ameamua kumfanyia surprise huyo mkwewe, ni kitu kizuri. Kwanza ni mara chache sana mama mkwe labda kuweza kumkubali mkwewe, ni wachache sana. Ni wachache sana, ni wachache sana hususan kwa siku za, kwa miaka ya hivi karibuni.
Kwa miaka ya hivi karibuni
Kwa miaka ya sasa hivi imekuwa ni kitu kigumu sana kwa wazazi wa upande wa mwanaume kuweza kumkubali mkeo ambao wewe umemuoa. Ni wachache sana. Na tuliona kwamba kuna vitu vingi sana ambao Mama Dangote, Mama Diamond ameweza kujirekebisha na ameamua kujirudi kwa Zari kutokana na kile kitu ambacho kutokana na zile tofauti zao ambazo ziliweza kutokea huko nyuma. Kwa sababu Mama Diamond Platnumz kwanza ni mtu mzima ambaye amekuwa bega kwa bega sana na mwanae, na kuna vitu vingi sana nimeona wakishauriana mara kwa mara kwamba mwanangu sasa hivi umekuwa, kwa nini sasa hivi oa tu tulie, mimi mama yako ndo kama hivi sasa hivi umri wangu kidogo umeenda, yani ukiwa unaishi vizuri na familia. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho Mama Dangote ameamua kumpa zawadi gari Zari the Boss Lady Ni kitu kizuri sana na ni kitendo ambacho kinahitaji kuigwa na hata ni kitendo ambacho kinafaa kuigwa na wale wazazi wengine kuweza kufanya vitu kama hivi
Kizuri sana. Ya kwa sababu ni wazazi wachache sana ambao waga wanafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo bila shaka ile gari ya Tanasha imekaa muda mrefu sana bila kuendeshwa.
bila kuendeshwa. Ndio
Yaani Tanasha gari ambayo alipewa na Diamond kama zawadi, alafu tena tokea hapa inayo Kenya, ni kitu ambacho kama kingeleta picha ya nani kidogo, na pia hata Tanasha mwenyewe kwenda Kenya kuondoka na ile gari naona kama fezea hivi, bwana tu niache nayo tu gari.
alipewa na Diamond kama zawadi. Ndio. Kwanza Tanasha ni mtu maarufu sana pale nchini Kenya. Tanasha ni mwanadada ambaye ni mtu maarufu sana pale nchini Kenya. Kwa hiyo nafikiri kwa kuweza hakutaka kuondoka na gari alilopewa kama zawadi na Diamond ili kuweza kwenda nalo Kenya, kutokana na yeye mwenyewe ni mtu ambaye anafahamika sana nchini Kenya. Kwa hiyo ina maana alihisi labda mashabiki zake ambao walikuwa wamemisi sana pale Kenya wangeweza labda kuona ina maana huyu labda ameenda tu Tanzania amerudi tu na zawadi ya gari.
Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana, usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?